Kwa nini Masihi Dajjal, Antichrist, Yaajuja wa Maajuja, Illuminati, hawa mashetani mafreemason, Illuminati 12 Illuminati tribes family, kwa nini wametengeneza virusi hivi? Lengo lao, miongoni mwa malengo yao, na ambalo ni lengo kubwa la kutengeneza virusi, ni kufunga hija na umra. Yaani hivi virusi vya corona, lengo kubwa la hawa kutengeneza hii COVID ni kuhakikisha ibada ya hija na ibada ya umra inafungwa. Sikiliza sasa vizuri. Wametengeneza COVID-19 ili kuzuia mkusanyiko wa hija na umra na kufunga misikiti na makanisa. Kwa nini hawataki hija? Kwa nini hawataki umra? Sikiliza vizuri sasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, Surati Namli aya ya 82. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, anasema wa idha waqa'a alqawlu alayhim, itakapothibiti, itakapoangukia kauli juu yao. Wakina nani? Hawa ni wana wa Israel. Iko kauli wa idh ta'adhana rabbuka la yab'athanna alayhim ila yaumil qiyama man yasumuhum su'al adhab. Nimefundisha hivi vitu siku za nyuma sana. Tizama darasa la akhiru zamani, zama za mwisho, namba 4 na namba 5, utaelewa vizuri. Mwenyezi Mungu anasema akhrajna lahum dabatan minal ardh, itakapothibiti kauli hii kwa wana wa Israeli ya adhabu siku ya kiyama, akhrajna lahum dabatan minal ardh, tutawatolea mnyama kutoka katika ardhi, tukalimuhum anna nasa kanu biayatina la yuqinun, ili huyu mnyama aweze kuwasemeza, kwa sababu ya watu kukataa kuyakinisha ishara za Mwenyezi Mungu. Wana wa Israeli walimkataa Isa bin Maryam kwamba siye Masihi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kabla Isa hajarudi ameleta mtihani wa Isa, Masihi Isa wa uongo, anayeitwa Masihi Dajjal, ambaye ataukonvisi ulimwengu wote duniani uliomkataa Isa bin Maryam kwamba yeye ndio Isa bin Maryam. Anaitwa Masihi Dajjal, yani Masihi wa uongo. Akhrajna lahum dabatan min al-ardh. Kwa hivyo, kwa sababu Isa anakuja kutawala, utatanguliwa utawala wa Masihi Dajjal, ndio unaitwa dabatul ardh. Sasa huu mtihani lazima, kwa sababu Isa bin Maryam alitumwa kuja duniani wakati wa kwanza atawale dunia kutokea Jerusalem, na Isa atakapokuja atasimamisha khilafa pale Jerusalem. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati la yastakhlifannahum fil ardhi ay ardhi almuqaddasatan. Kwa hivyo khilafa inayokuja ya Isa bin Maryam, atasimamisha khilafa kutokea Jerusalem na kutawala dunia. Sasa Masihi Dajjal lazima atawale dunia kutokea Jerusalem. Kwa hivyo Israel, hiyo taifa la Israel lazima litawale dunia. Na watu wajinga watafikiri kwamba yule ndio Masihi Isa wa kweli, kumbe ni Masihi Dajjal. Kwa hivyo Marekani ndio Masihi Dajjal anayetengeneza, aliyelilea Marekani na Uingereza. Ndio hawa ambao wanaitwa Gog na Magog, Yaajuja wa Majuja. Kwa hivyo sasa Dabatul Ardhi ni utawala wa Israel kuitawala dunia baada ya Marekani, ndio inaitwa Dabatul Ardhi. Sasa hii ni kauli ya Allah Tabaraka wa Taala. Hawa wa Marekani, hawa Yaajuja wa Majuja, hawa Freemason Illuminati families, wanawezaje kuifanya hija, yani kuifanya Israel kutawala dunia? Ili waweze kutawala dunia lazima wavunje Masjid Aqsa, Lazima wavunje Masjid Aqsa. Wanavunja Masjid Aqsa ili wajenge hekalu la Solomon, hekalu la tatu, Third Temple of Solomon. Na lile hekalu lazima likae pale kwenye Dome of Rock pale kwenye jiwe pale. Alhamdulillah, mimi nimeingia mpaka pale kwenye ile jiwe pale. Pale kwenye ile kuba ya njano ile ya gold ile Dome of Rock pale. Ndani ndipo pana jiwe pale. Lile jiwe ndipo aliposimama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaenda Miraji. Pembeni kuna masjid inaitwa Masjid Buraq. Alipomweka Buraq akapanda kwenye ile jiwe akaenda. Wayahudi wanasema ndani ya lile jiwe pale ndipo Nabii Ibrahim alimchinja Ishaka pale. Kwa hivyo ili Masihi aweze kuja waweze kusamehewa dhambi zao kupitia kuchinja kama sisi tunavyoenda hija Maka, lazima wajenge lile hekalu na vichinjio vyao wavifanyie ndani ya lile jiwe pale. Kwa hiyo lazima Masjid Aqsa waivunje ili Masihi Dajjal aweze kutawala dunia na kuwadanganya watu. Kwa hivyo msikiti wa Aqsa hauwezi kubomoka, hauwezi kuendelea kuwepo alafu Israeli katawala dunia, haiwezekani. Lazima msikiti wa Aqsa uvunjwe. Lakini anayesababisha msikiti wa Aqsa hujavunjwa mpaka saizi ni mtu mmoja tu anaitwa Irani, Ayatullah Khomeini hafidhahullah. Suni simtasikia hasira. Hafidhahullah. Huyu Mwenyezi Mungu amuhifadhi, awe Shia awe vyovyote, lakini hafidhahullah Ayatullah Khomeini, Mwenyezi Mungu amuhifadhi. Huyu ndiye anapambana na makafiri hao, Ayatullah Khomeini. Huyu ndiye ameshikilia Masjidi Aqsa. Irani ndio imeshikilia Masjidi Aqsa, kwa sababu Israeli akiubomoa tu Irani imemfumua. Irani imemfumua. Kwa hivyo hawa wanaoilia Israeli, Marekani, Uingereza, NATO hawawezi kumgusa Iran, kwa sababu Irani ana undugu na Irani, yeye ni ndugu na China na ni ndugu na Russia. Hawa jamaa watatu hawa ndio walioshikilia Masjid Aqsa: Irani, China na Russia. Saudi Arabia hayumo, Omani hayumo. Mashehe wenu hawa kina Fauzani na nani hawamo. Wale mashehe wa Kianswari hawamo. Hamna kitu chochote katika umati Muhammad. Hawa sijui Ibn Saudi, hawa sijui Madina University, sijui Al-Azhar University, sijui vyo hakuna kitu. Wanaume ni hawa hapa. Hawa ndio minal mu'minina rijal, hawa Irani, hawa Mashia, sio nyie Masuni. Hamna kitu, bakiza ndevu tu. Lakini wanaume ni Mashia wanaoisimamisha Qur'ani sasa hizi ni Mashia. Yaani wewe utake, huu ndio ukweli. Yaani wewe utake usitake, aliyeshikilia Uislamu ni Mshia sasa hizi. Mpaka atakapokuja Mahadi. Sasa hapo kwenye Mahadi ndipo palipo na ugomvi wa Shia na Sunni. Nani Mahadi sasa? Maana Mashia hawatamkubali yule Mahadi wa Kisuni. Hapo ndipo ngoma itakapokuwa nzito. Baida hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko ndani ya Sahih Muslim. Vita itakuwa kubwa sasa hapo. Yaani vita ya Shia na Sunni ndipo itakapojitokeza sasa. Mahadi watakapokuja wa Kishia na akaibuka wa Kisuni. Hapo ndipo Marekani atakapo win game. Kwa hivyo Marekani hawezi kumpiga Irani mpaka Mahadi atokee. Ndipo atakapoweza kugombanisha Irani na Saudi Arabia, Shia na Sunni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Sahih Bukhari hadithi 7121 anasema, la taqumu saa hatta taktatila fi'atani adhimatani takunu bainahuma maktalatun adhimatun da'watuhuma wahidatun, da'watuhuma wahidatun. Kiyama kiwezi kusimama mpaka makundi makubwa mawili ndani ya ummati Muhammad yapigane. Kwa hiyo vile vita vya Saina Ali pamoja na Muawiya, Vita vya Muawiya pamoja na Sayyidina Ali na Bi Aisha na Ummul Mu'minina Aisha wanagombana na Sayyidina Ali pamoja na Hassan na Hussein. Vita vya ngamia, vita vya Siffin, vyote havijaisha mpaka leo. Ndivyo vilivyotengeneza Shia na Sunni. Kwa hivyo hii hadithi haijaisha, haijatimia, bali ndio ilianza pale kwenye vita vya Muawiya na Sayyidina Ali, ndio hii hadithi ilianza kutimia. Lakini mwisho wa hadithi hii ni kugombanisha Shia na Sunni duniani. Sorry. La taqumu saa hatta taktatila fi'atani adhimatani takunu bainahuma maktalatun adhimatun, yani atakuwa ni magomvi makubwa sana. Da'watuhuma wahidatun, wote ni Waislamu wanaifuata Qur'an. Shia anagombea kuwa kuongoza ummati Muhammad na Sunni anataka kuendelea kuongoza ummati Muhammad. Sasa hawa COVID hawa Marekani hawa na NATO hawa Mailuminati hawa wanasubiri kumwangamiza Iran, sio kwa mikataba ya nyuklia. Wako wanatafuta namna gani Irani na Saudi Arabia, Mashia na Sunni duniani tutagombana. Ndicho wanachokitafuta. Sasa unawezaje? Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema miongoni mwa ashratu saa al-kubra narun takhruju min al-Yaman. Kuna nchi ya Yemen hapa. Hizi dawa toka nimeacha mnazipata wapi siku hizi? Waislamu, toka nimeacha nimeingia huku, mnazipata wapi sasa hizi dawa sasa hizi? Alafu mnanikataa. Mtaangamia, nyewe nikataeni tu. Kuna mtu anasema yani huyu shida yake ni kuishi jiita nabii. Sio mimi, ni mtihani huu umepewa kunikubali kwamba mimi nabii. Najulia wapi yote haya kama Mwenyezi Mungu asingenifundisha masheikh. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miongoni mwa ashratu saa al-kubra ni narun takhruju min al-Yaman, ni moto utakaibuka katika nchi ya Yemen. Sasa Yemen kuna wale mahuth. Sasa hizi mnasikia Yemen iko kimya kwa sababu Saudi Arabia na Marekani wanapigwa sana. Kwa hivyo iwapo Yemen wale mahuth mashia Iran watafanikiwa kuingia mle wakaishika hija, kwa sababu huwezi kuwazuia mashia waingie mle kufanya hija, huwezi kuwazuia. Wataingia kama Waislamu, wanaingia mle hawatoki katika dunia hii. Kwa hivyo wana uwezo wa kuingia, wakairipua Riyadh. Riyadh walipo wale Masaudi wale Riyadh pale Mahuth wakiingia mle, wameingia kama kwenye ibada ya hija, wakaingia na silaha tayari wanaweza wakaipindua Saudi Arabia. Kwa hiyo utawala wa Ibn Saudi ukaisha na mashia wakakontrol hija. Kwa hiyo ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukaongozwa na mashia. Sasa mashia wakishaiongoza haram pale, ina maana China na Russia wanaongoza dunia sasa. Mafuta yote wameshachukua. Marekani watakuwa wameshapigwa chini sasa. Dunia itaongozwa na Iran, China na Russia. Kama ambavyo Saudi Arabia na Marekani na Israel na Uingereza wanavyoongoza na mataifa ya haya ya kina Omani na nani. Sasa hawa wa Marekani hawa waliotengeneza COVID-19 hawawezi kukubali mashia waendelee kuingia mle kwenye hija. Lazima hija isimame. Lazima hija isimame. Wanazuiaje hija? Piga virusi. Ili kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iweze kutimia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Sahih Bukhari ya hadithi ya 1593. Abi Sa'id al-Khudri an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, an Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu an Nabii sallallahu alayhi wasallam qala, la yuhajjanna al-bait wa la yu'tamaranna ba'da khuruji ya Ajuja wa Maajuja. Wakati nawafundisha darasa la Yaajuja wa Maajuja niliwaambia kwamba hija hii sio hija, ni hija wanayo control Marekani. Kwa hiyo Marekani ndiye anayeongoza hija. Kwa hivyo Yaajuja watu wanaendelea kufanya hija wakati Yaajuja wa Maajuja wameshafunguliwa. Ndio Mtume akasema watu wataendelea kwenda hija, watu wataendelea kwenda umra hata kama Yaajuja wa Maajuja wameshafunguliwa. Lakini Mtume akaendelea akasema la taqumu saa hata la yuhajja albayt, kiyama kitasimama mpaka hija ifungwe. Kwa hivyo hawa Yaajuja wa Maajuja wanao control hija ambao ni Illuminati family wa Marekani hawawezi kuendelea kuruhusu Muislamu aingie pale, mshia itakuwa ni hatari kwao. Kwa hiyo lazima hadithi ya Mtume itimie kwamba hija ifungwe. Kwa hiyo hadithi ya Mtume lazima itimie, hija ifungwe. Kwa hiyo tayari hija imeshafungwa. Kwa hiyo kinachofuata ni nini? Kiyama tayari. Sasa nyinyi Waislamu wa kweli, sio Shia, sio Sunni, wote wako kwenye batili. Hakuna ambaye yuko kwenye sehemu sahihi, sio Shia, sio Sunni. Wewe Muislamu wa kweli saizi, haya maneno ninayokuambia nisikilize mimi, ndio nusura yako. Nabii Ilyas, unisikilize sasa. Sisi wengine, huu ndio wakati wa kukimbilia pangoni. Wa idh itazaltumuhum wama yaabuduna illa Allah fa'awu ila al-kahf. Soma surati al-Kahf aya 16. Ili kuyakimbia yote haya, nusra ni kukimbia kuingia pangoni au uende kwa Imam Mahdi. Mambo haya mawili. Sasa pangoni lazima umuone Nabii Ilyasa ndiye atakuingiza pangoni. Kwa hivyo Waislamu, kiama kimefika, dunia imeisha, maisha yameisha. Yule ambaye ni mwaminifu kwa Allah, anayenielewa toka muda mrefu na yuko tayari ni muongoze mahala anapotakiwa kwenda, aniandikie message kwenye namba hii 0713882710 WhatsApp, tuanze kuelekezana nini cha kufanya. Huu ni wakati wa Isa bin Maryam, ni wakati wa shahada ya tatu. Usipomkubali ya Isa bin Maryam kwamba alikufa na kufufuka na ni Bwana na ndiye atakaye kukomboa, wallahi Mwenyezi Mungu aliyenipa uwezo wa kuongea haya, unaingia motoni. Umeangamia Muislamu. Hata kama utatoa sadaka kiasi gani, hata kama utafanya amali kiasi gani, usipokubali haya maneno nayokuambia ni finari jahannam. Ndio hii liyundhira ba'san shadid min ladun, kwa sababu sisi ni kuntum khaira umma, alafu tumeruhusu uchafu. Dunia haiwezi kuendelea na mashoga. Mwenyezi Mungu akaacha hii dunia iwepo eti ummati Muhammadi taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hawezi kuacha hii dunia. Kwa hiyo Uislamu ulishatushinda, dawa zimeshatushinda, dunia imejaa kufuru ya hukumu, dunia imejaa kufuru ya riba, dunia imejaa kufuru ya ushoga. Alafu unajiita Muislamu, umevaa kanzu na kofia, unaswali kutwa mara tano. Uislamu gani wewe? Uislamu ni taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Dunia nzima imetushinda kuondoa uchafu. Mwenyezi Mungu hawezi kuturuhusu tuendelee kuwepo. Kwa hivyo mimi naishia hapa. Yule aliyeelewa hili darasa na yuko tayari ni muongoze, antumie message kwenye namba hiyo ya WhatsApp. Yule anayeona mimi kafiri na nadanganya watu, yani faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka aamini na anayetaka akufuru, na anayeamini anaamini kwa ajili ya nafsi yake, na anayekataa atakataa kwa ajili ya nafsi yake. Kwa hiyo mimi nawashukuru kwa haya. Yaani wewe usikae kuomba dua eti virusi vita, eti hija itarudi. Hija haiwezi kurudi, hiyo imeshafungwa. Hakuna umra, hakuna hija. Yaani wewe usitegemee kwamba kuna mabadiliko yatatokea. Hakuna chochote kitakachotokea sasa hizi. Tunaenda kuwekwa kwenye karantini muda si mrefu, misikiti na makanisa vinaenda kufungwa, watu wanaenda kuingia ndani. Usipomsikiliza Allah, usipomsikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umeangamia ndugu yangu. Mwenyezi Mungu atunusuru.